Sio to break the record, to smash. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvunja historia au kuvunja record. Wanasema hivi kwenye physics, Yesu ni mwanzilishi wa physics kwa sababu alitembea juu ya maji, alivunja sheria ya physics. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuwa anajua law of gravity, hakuwa anajua masuala haya, doesn't know. Ni mkuu kwamba kitu chenye uzito hakiwezi kwenda juu ya maji kwa kutembea. Mbwa hawezi kutembea juu ya maji, cannot, lakini ataweza kuogelea. Hawezi kuzama, ataogelea na atakwenda, lakini hawezi kutembea apige hatua kwenye maji. Only Jesus Christ did it. Na aliyevunja sheria hii pia ni Petro kwa kusaidiwa na Kristo. So mifumo ya dunia haikumzuia Kristo kwa sababu yeye ni mkuu wa sheria. Tumpigie makofi mazuri. Unapokuja kwa watu wa hesabu, wanasema Yesu ndiye mwanzilishi wa hesabu kwa sababu alilisha watu 5,000 kwa mikate mingapi na samaki wangapi? Mikate mingapi na samaki wangapi? Wawili. Samaki mbili na mikate mitano. Watu 5,000 wakala na kubaki. Hao ni wanaume tu, bila kuhesabu wanawake na watoto, na ikabaki chenchi ya vikapu 12, yaani zawadi kwa kila mtume. Mitume walikuwa 12, wao walikuwa wanahudumia. Yesu akamwambia imebaki kiasi gani? Wakasema vikapu 12. Akasema Petro, beba cha kwako, Yakobo beba la kwako, na wewe nani beba ya kwako. Kila mtu akimbia akalie mahali anapoenda kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni hii ya hesabu haijulikani alitumia kanuni gani. Do you think that? Unafikiri kanuni aliyotumia ni kanuni gani? Eh? Yaani amepiga mahesabu watu wote wakala na wakasaza vikapu 12 tu, kila mtu amepata kikapu chake, hakuna zaidi ya hapo. Ni kanuni gani alitumia? Maybe it may be BODMAS, labda ni magazi joto, eh? Unafikiri ndio hivyo? Au labda alisoma hesabu za integration maybe. Lakini unapokuja kwenye chemistry, wanakemia wote ulimwenguni wanasema Yesu ndiye mwanzilishi wa chemistry, kwa sababu kwenye harusi alibadilisha maji yakawa divai, na haijulikani formula aliyotumia, haionyeshi hizo chemical alizochanganya. Tumpigie Yesu makofi mazuri sana. He deserves to be my master. Anastahili kabisa. He deserves. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafasihi na wanasarufi duniani kote Kiswahili wanasema Yesu ndiye mwanzilishi wa lugha ya Kiswahili, maana alitumia misemo na misamiati mingi sana kupita msemaji yoyote ambaye aliwahi kutokea duniani na hajawahi kutokea na hatatokea. Tumpigie makofi Yesu. Yaani tunaposema kwenye Kiswahili haimaanishi alikuwa Mswahili. Yesu alikuwa anazungumza Kiaramu, Aramaic language ndio lugha alikuwa anaizungumza, lakini alikuwa Myahudi pia. Judaism ilikuwa dini yake, lakini maneno aliyozungumza kwenye Aramaic language yanapokuwa translated, yanapotafsiriwa kwa Kiingereza au kwa lugha nyingine yoyote, yanaleta misamiati ya aina yake. Kwa hiyo yeye ndio mwanzilishi wa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanabiolojia.
Duniani kote wana bios, wanasema Yesu ndiye mwanzilishi wa bios na kiboko wa bios. Hakuna master mwingine kwenye bios. Aliponya watu bila kutumia medicine. Alitatua matatizo ya uvimbe na safura bila kumpa mtu kidonge, bila kumfanyia mtu surgery. Alifufua mtu aliyekaa kaburini siku 4, ameshanuka, akamrudishia uhai, na ijulikani hizo kanuni alizokuwa anazitumia ni kanuni za namna gani. Kwa hiyo is the best and the highest doctor in the world. Tumpigie makofi Yesu. Unakubaliana na mimi? Huyu ana qualify kuwa my master, amefuzu kuwa mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanahistoria nao wanasema Yesu ni mwanzilishi wa historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanasema alifuta kalenda iliyokuwa inasema BC BC BC, ikaanza Anno Domini AD, the year of the Lord. Anno Domini means year of the Lord, mwaka wa Bwana, kama alivyoandikiwa na manabii. Kwa tangu siku zile alipozaliwa mpaka leo ni mwaka 2024. Historia ya nyuma yote aliifuta ya kina Adam, futa kabisa, ikaanza historia zero pale alipozaliwa. Mwanaume huyu ni wa ajabu sana. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wewe una nini cha kukumbuka hii dunia? Haleluya. Tunazungumza kitaalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, wanajiografia wakasema no, this is the master. Na kuachia homework, nenda nayo. Taniambia next time. Wanajiografia walisema Yesu ni mwanzilishi wa jiografia kwa sababu gani? Thank you. Kwa kama Yesu wanakemia wamemkubali, wana physics wamemkubali, wana mathematicians wamemkubali. Nataka nikwambie uchumi wako kuugeuza ni kitu kidogo sana. Nataka nikwambie hivyo. Siku moja alidaiwa kodi mahali, akawa hana hela. Yaani wamepigika wao na Petro hawana hela. Akamwambia Petro, sasa wewe una ule ujuzi wako wa kuvua samaki, hebu kimbia mpaka sehemu fulani kavue. Huyo atakayekuja wa kwanza, cheki kwenye mdomo kuna akiba imewekwa na malaika kule, yulete uje ulipe kodi hapa. Anasema nitakupa hazina za gizani. Leo na rafiki yangu mmoja alitajirika hivi hivi akiwa anauza mitumba. Mpaka leo namuulizaga ni kiasi gani cha fedha alipata, hajawahi kuniambia. Anauza mitumba. Siku moja ameleta beli la mitumba, kulikata na tabia ya kukagua kila nguo, kucheki kwenye mifuko, akakuta pesa ya ajabu, pesa ya ajabu. Hajawahi kusema, kwa hiyo sitaki niseme shilingi ngapi. Kitu cha kwanza alibadilisha maisha yake, kanunua gari, kajenga nyumba yake nzuri kabisa na kubadilisha biashara zake kuwa kwenye viwango vingine. Mtu huyu alipataje fedha? Alikuwa anakwenda mlimani kila wiki mara moja, anamwambia Mungu, wewe unayeweza kutoa hazina za gizani, ninakuomba unipe hazina yangu iliyoko gizani. Na Mungu mkono, unipe hazina yangu, hazina yangu iliyoko gizani. Huu ni ufahamu usiokuwa kawaida, na Mungu hatakubariki nje ya pale unapofanyia. Mungu Lakini malaika aliweka. Sijui sasa ni mtu tajiri fulani nilisahau. Maana mtu anaweza kanunua nguo zake kule nje akavaa siku 2 tu, siku 3, akatoa, zinatakiwa kwenda kwenye garbage chafu. Na dumping place in Africa ndio dampo ya wenzetu wa nje, sababu wao wanaendaga kuzikimbilia 50 50, 200 mbili, 500 tano, wanachukua wanaondoka nazo. Magari yote yaliyochakaa kule, unaweza kununua gari hata 200,000 kule, kwa sababu uchafu. Yaani huyo mtu akija nalo hapa nchini ni gari ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini Africa is a dumping place for the Western countries, developed countries. Sasa mimi nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana sitaki